Wetu atuhurumie sana.
Ukisoma kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo za haki, nyinyi mnaopitisha sheria za kunyima watu maskini haki yao.
Tumehadaiwa sana na tunataka tuje pamoja kama kitu kimoja.
Mutajificha wapi adhabu ya Mungu ikiwajia?
Kenya wote waanze kufikiria tena.
Nyinyi mnanielewa? Mnaamini Mungu ama
Tuesday.
Hawa wanaweza kutana mkutano waseme hii Kenya shida yetu ni wazee. Tuwaeke wote kwa malori, tuwaeke Lake Victoria.
Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui.
We, Generation Z, mimi ya Kenya msinipangie mabaya. Mimi niko side yenu.
Heri Uhuru mara 100.
Uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani, lakini bora usifikie pua yangu.
Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me. Wanapanga kunimaliza, wanapanga kunimaliza.
Ni kuinama kuinuka kama gari ya miraa.
It's about to go down.
Ikiwa kupunguza unga peke yake pesa hakuna, ya free education itapatikana.
Ruto ni mwizi kama mimi.
Rais, tafadhali.
Nataka nikuwe spokesman wa Rigathi Gachagua.
Sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president.
The second big problem we have is our young people.
We are not going anywhere. We are rejecting the finance bill. Parliament tutafika. Nisukume. I'm here for Kenya. I'm here for my people. I'm here for your rights. Nitoe. Nitoe baba.
We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces.
A few moments later.
I'm not going. I'm not going. I'm not going.
Just cooperate.
I'm not cooperating. I'm not going.
Madam.
Don't touch me.
Okay.
I'm not going. I'm not going. I'm not going. I'm not cooperating and I'm not going.
What is your right?
Why are you arresting me?
Why do you protest?
Why, give me a reason. I protest because you're killing us.
Who is killing you?
You police. You're killing us in our communities. Poor communities. Why do you want to arrest me?
Hey.
People power! People's power! People's power! When we lose our fear, they lose their power! When we lose our fear, they lose their power! When we lose our fear, when we lose our fear, no more killings! No more killings!
Ilikuwa nataka tupige no, tuwaambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara.
If they are well nurtured, this is a revolutionary generation. These ones, if they decide to vote in 2027, if they don't add the 7 years, wherever they will vote, with their thinking, hawa lazima tuwapende. Hawa wanaweza kutana mkutano waseme hii Kenya shida yetu ni wazee, tuwaeke wote kwa malori, tuwaeke Lake Victoria, tuanze afresh. I tell you, that's how these people think. So wazee hawa watu tusiwatreat vibaya, miaka inakuja wanaweza tuamulia. We, Generation Z, mimi ya Kenya msinipangie mabaya, mimi niko side yenu. But are you getting something?
My brother President William Ruto, hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu naweza fanya, sisi ni wanyonge.
Rigathi Gachagua tunaona ametengwa.
Mimi sina sauti katika hii Kenya.
Ndindi Nyoro, Aaron Cheruiyot, Kimani Ichung'wah, any of you wants to go to climb up, tupambane hiyo wakati.
Mimi sina sauti katika hii Kenya.
Kama rais Anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe.
Gachagua ako na haki ya kuwa na ulinzi. Yes. Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa ndege. Yes. Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa kila kitu.
Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu.
Alafu
when elections are over, allow the country to move on.
Wawachane na sisi na wachane na viongozi hapa ya Mlima Kenya.
Na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii.
Juzi nimesikia Mheshimiwa Muthama, Spika Wetangula ameita watu kwake. Hakuna mtu amemkashifu, lakini Rigathi Gachagua akiongea kutoka Mlima Kenya is tantamount to tribalism.
Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, utakaa hapo, tutasimama na wewe.
Asante sana. Mumekubali mchukue hii jukumu ya kung'ang'ana na hiyo mzee kutoka kwangu.
Na tuache kufungwa mdomo tusiongee. Kwani mimi Wamuchomba nilipatiwa mdomo ya kufanya nini? Na sijui kupiga busu. Mimi sijui kupiga busu, mimi najua kuongea. Nipatiwe ruhusa niongee.
Tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western tuje tusemee hapa Mlimani.
Don't speak in Rift Valley. Come and speak here.
Sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura 31, tukaweka kura 5 raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya tatu. Raundi ya tatu kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni Wamuchomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu, hawatapigia William Ruto kura.
Mimi nimesikia maajabu jameni.
Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain.
Hiyo nataka tu wananchi wenyewe nyinyi mseme. Hii finance bill ipigiwe yes ama no?
Sasa mnaniambia niende nipige yes ya nini? Na last year tuliweka yes, wale waliweka yes, pesa ambayo walikuwa wanafanya waweke yes. Supplementary budget ikaenda yote.
The President of the Republic of Kenya. Huyo hawezi tishwa.
The company you keep tells who you are.
Wakwende huko.
Enough is enough.
Unatisha nani? Unatisha nani? Unatisha nani?
Waache kumbeba ufara.
Oh. Really?
Hustler ni takataka, bodaboda ni takataka.
Hapana.
Tukubaliane.
My brother wewe.
Hatukuogopi.
Riggy G, Neke. What's happening?
Si wembe ni ule ule.
Ruto alifinya kidogo ndio hii mkasema kwek bado.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mlima.
Nyinyi mnataka handshake.
Huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Nobody.
Nasema oh, hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea Gathoni Wamuchomba ako hapa atakuwa na kuongelelea kama hujui.
And we want to tell him this behavior shall come to an end.
Order.
It has been there before, Honorable Speaker, And it will come to an end, Mr.
Order.
Speaker. It shall come to an end.
Order.
You cannot.
Order.
Hatutakubali na munione nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutangi ujinga. Twakinya nĩ kũrũĩrĩra haki yetu ito tũtiendaga wana. Pole sana, ni kama leo nimekasirika kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuwaambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara.
Nyinyi ni permanent neighbors. Hakuna mahali mtaenda, tuko pamoja na nyinyi pamba tu pamba mpaka Yesu arudi.
Poa.
Hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku.
Mimi sikuchaguliwa kuuza ice cream.
You must now accept and live with it that William Ruto is today the president of Kenya and you shall do nothing.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu.
We have no space for bad manners.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta. Saa hii Rigathi yako kwa kiti, bado unatusi Rigathi. Shida yako ni gani?
Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii.
That is why we want WHO here. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi?
Ati wanasema Rigathi ni mtu wa Gishagi.
Wewe unaenda kwa kijiji, kila mtu mnaongea lugha moja. So why would you want to address those people in English? Ama Kiswahili? Si hiyo inakuwa ni maringo. Sisi na majivuno.
He is nothing short of an economic terrorist and an urban bandit.
Don't speak in Rift Valley. Come and speak here.
I want to give you the bad news.
We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare.
The person you are dealing with, the President of the Republic of Kenya, huyo hawezi tishwa.
The company you keep tells who you are.
Wakwende huko.
Some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana?
Wanataka uanguke kura 2027.
Hujui hata wabunge ni wanne uko nao. Wanne. Wanne. Atakuja kutishia Ichung'wah. Umtishie kwani tukiwa wapi?
Kama mtu amechoka na kazi aende nyumbani peke. Mimi siko tayari.
Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua.
If you have to say something, you need to learn to say credible things.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu. Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi.
Ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege.
Yes! Yes! Yes!
Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri.
Hata mimi sijakula mkate.
Imekuwa express sana. Unakulanga nini wewe?
Ndizi moja na avocado kadogo.
It's about to go down.
Dad, kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa naoga kwa jirani yangu hapa.
Yaani hujalipa token, uko na deni how much?
2000.
Enyewe hii economy.
Chumi ni baya, wakati ilikuwa nzuri ulifanya nini?
Okay, so una support hii budget ya Willy.
Hata kama ulisema ni mlevi, eri Uhuru mara 100.
Ni kama mapasta hamjaguzwa nyinyi.
Nini?
Nini?
Chumi ni baya.
Sasa nyinyi mmeaffectiwa aje? Hebu tuambie.
Umalaya imejaa. Imejaa mpaka kanisani.
What did you just say?
Umeona wameleta condom.
Na by the way, ilikuwa type gani hiyo?
Tuturudishe nyuma tena tutafute dictionary. Kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena.
Ya, Willy uko hapa. Yaani nimesikia kila kitu imepanda.
Wakipandisha mafuta ya kupika, kila kitu, iwe mandazi, iwe chapati, chakula yote itapanda.
Kama sasa nimetoka kununua ile nimeona kabisa kabisa imeongezewa.
Na wameweka hadi ile diapers ya watoto.
Oi, eli nyinyi mlizaa mapema, but we must pursue.
Pursue. Pursue, sikupasua.
Jesus Christ.
I pursue them.
Alikuwa ni kusoma.
Mimi nimeishi jela.
Okay, inamaanisha tutakimbizana na wao.
Mtu hawezi kututisha. Akienda kombo tunamnyorosha, akifuata sheria tunamuunga mkono.
Ni kusema tu unasema hivyo. Huoni venye Riggy G ametishiwa?
It's not a laughing matter, ni kazi yes. Iko sasa ndio inanikula akili.
Mudhamaki anatendwa hivyo.
Hustler ni takataka, bodaboda ni takataka.
Hapana.
Tukubaliane.
My brother wewe.
Hatukuogopi.
Riggy G, Neke. What's happening?
Si wembe ni ule ule.
Ruto alifinya kidogo ndio hii mkasema kwek bado.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Lakini usituambie ni lazima tukufuate. Wewe ndiye mudhamaki, wewe ndio kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi?
Kwani kunaenda aje?
It is not possible that the people of Nyeri voted for us so that we can follow an individual when that individual goes dancing, drinking muratina and eating nyama choma.
Riggy G, hao watu wanasema wapatie amani kabisa.
Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane.
Sasa tunaongea Kikuyu sana.
Sasa wewe unaenda kwa kijiji, kila mtu mnaongea lugha moja. So why would you want to address those people in English? Ama Kiswahili? Si hiyo inakuwa ni maringo. Sisi na majivuno.
Hii ni vita sasa.
Twende, wakukufa akufe.
Niko na njaa. Aki siku hizi naonea mkate super.
Hata mimi sijakula mkate.
Juu imekuwa express sana. Unakulanga nini wewe?
Ndizi moja na avocado kadogo.
By the way, budget inasoma saa 9.
Utaisikia na itoke. Utaiona na itoke. Utaisikia na watasema na itoke.
Mimi naona tuongoje hiyo saa 9.
Na hatuna saa.
Hamna saa, kwani mnamshangwa na nini huku?
Sungura, umbwa.
Hii ni maajabu.
Hii, hebu guess kwetu tunamshangwa na nini?
Ng'ombe ama ni busi ama ni kuku.